Taarifa ya Wizara ya Afya imeonyesha takriban Watanzania 33,000 wanapoteza maisha kutokana na kutumia nishati chafu inayotokana na kuni, mkaa, mabaki ya mimea pamoja na vinyesi vya baadhi ya wanyama. Na ili kulipa jicho la tatu swala hilo, Radio Free Africa inaungana na Waziri wa Nishati January Makamba, na mimi ni Dennis Mwasalanga. Tunatambua kwamba wizara yako imeandaa mjadala wa kitaifa ambao Rais Samia atakuwa ndiye mgeni rasmi na ndio atauongoza. Kwa leo nimekutana na wewe kwa ajili ya kutoa ufafanuzi zaidi kwa wasikilizaji wa Radio Free Africa kwa dakika chache angalau. Na kwanza tunatamani kujua nishati gani zinapatikana hapa nchini na mgawanyo wake upoje.
Na kwanza nashukuru sana kwa fursa hii na nimefarijika kuongea na wasikilizaji wa kipindi cha Darubini na cha Radio Free Africa. Na ni kweli kwamba tarehe 1 na tarehe 2 tutakuwa na mjadala mkubwa wa kitaifa unaohusu nishati ya safi ya kupikia hapa nchini. Neno nishati ni pana, lina tafsiri ya nishati ya umeme. Umeme unazalishwa kwa maji, kwa makaa ya mawe, kwa upepo, kwa jua, kwa gesi. Kuna nishati ya mafuta, kwa maana bidhaa za mafuta na petroli. Kuna nishati ya tungomotaka, hayo biomass, ambayo ndio nishati inayoongoza hapa Tanzania kwa kutumiwa na watu wengi zaidi ya 80%. Na tunaposema tungomotaka tuna maana ya nishati ya asilia ina mkaa, kuni, mabaki ya mazao, vinyesi vya wanyama. Na hiyo nishati ndio ambayo inatumiwa na watu wengi zaidi hapa Tanzania.
Na sera ya nishati ambayo wizara yako inaisimamia inasema nini kuhusu nishati?
Sera Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 inatoa maelekezo mahususi kwa serikali kuchukua jitihada za haraka na za makusudi kuhama kutoka kwenye matumizi ya tungomotaka na kwenda kwenye nishati ya kisasa, ndio inavyosema, nishati safi. Alafu pia sehemu ya pili, sera inaelekeza wizara yetu, sera ya nishati, kwamba ichukue hatua ya kuhakikisha kwamba vifaa vya kupikia na vyenyewe ni bora na vya kisasa ambavyo pia vitatuondoa katika matumizi ya nishati chafu. Kwa hiyo yapo maelekezo mahususi ya sera ya nishati kwa serikali kuchukua hatua hii, na ndio maana sasa tumeanza kulifanyia kazi, kwa sababu hili sio jambo ambalo tumeamka asubuhi tu tumeamua kulibuni. Ni maelekezo mahususi ya ilani ya CCM, maelekezo mahususi ya sera ya nishati, ni maelekezo mahususi ya malengo ya maendeleo ya endelevu kwa maana SDG, ni maelekezo na ndoto na mipango ya sera mbalimbali za serikali katika wizara na idara mbalimbali.
Sasa tunajua tamaa ya wananchi ni kuwa na nishati safi, lakini tunafahamu hali halisi ya uchumi wa wananchi wa Tanzania. Je, serikali itawasaidiaje wananchi ambao tamaa yao ni kuwa na nishati safi, lakini hali ya uchumi inaonekana kama inaweza ikaathiri kufikia lengo ambalo serikali na wizara mnataka? Mnawasaidiaje, Mheshimiwa Waziri?
Ndio, ni kweli kabisa, na ukizungumza na wananchi wengi ukiwaambia tumieni gesi au nishati nyingine safi, wanasema ni kweli tunataka, lakini hatuwezi kumudu. Kwa hiyo moja ya vikwazo vinavyopelekea tuwe na matumizi madogo ya nishati safi ya kupikia ni kile kinachoonekana kwamba ni bei kubwa. Sasa ziko hatua mbalimbali. Kwanza hii ya kwamba ni gharama, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba kuna gharama zilizojificha nyingi zaidi kwenye matumizi ya nishati chafu. Gharama kwenye mfumo wa afya, wa utoaji huduma ya afya nchini, gharama ambazo hazionekani sasa hivi lakini zitakuja kuonekana baadaye kwenye mazingira, kwenye afya, kwenye jamii na kadhalika. Lakini kwa maana ya bei ya moja kwa moja, moja ya mambo tunayotarajia katika kama matokeo ya mjadala huu ni commitment zaidi ya serikali na hatua za kisera, za kikodi, za kisheria, za kiudhibiti ambazo zitaweka mazingira ya kuanza safari ya kuelekea kwenye nishati safi na salama ya kupikia. Tunaamini ni mchakato, ni safari. Inawezekana kabisa bei au kule tunakopataka tusipafikie kesho, Lakini tunaamini kabisa kama walivyofanya nchi nyingine, na sisi safari tutaelekea ambapo kila Mtanzania atamudu gharama, aidha kwa kipato chake kuongezeka au kwa bei ya hizi nishati kushuka chini.
Kwenye mjadala huu wa kitaifa wa tarehe mosi na tarehe 2 ya Novemba, ni mada gani tutarajie na nini malengo sasa wizara kwenye mada hizo ambazo zitawasilishwa?
Ziko mada nyingi, kuna majopo mbalimbali kama 8 hivi, na kuna majopo mkutano ya jumla, plenary, na kuna panel discussions na plenary. Kwa hiyo kuna baadhi ya majopo makuu plenary ambayo yatahusisha mada zenye za jumla. Kwa mfano hali ya mapishi hapa Tanzania, hali halisi ya upikaji ndio itakuwa topic kubwa ya kwanza ya ufunguzi, ili kutoa uelewa wa pamoja kuhusu hali halisi ya upikaji hapa Tanzania, kwa sababu lazima tuwe na uelewa wa pamoja. Alafu baadaye tutazungumza masuala ya upatikanaji, unafuu na upataji wa nishati mbadala. Anasema availability, affordability, accessibility ya hizi alternatives. Tutajadili kuhusu teknolojia, tutajadili masuala ya jinsia, tutajadili kuhusu ajira, ujuzi na fursa aidha zitakazopotea kutokana na kuamua kuachana na kuni na mkaa, au zitakazopatikana na zitakazopatikana kwa kuingia katika nishati mpya. Tutajadili kuhusu elimu na mafunzo kutoka kwenye nchi nyingine ambazo zimefanikiwa kuhama huko, kwa sababu zipo nchi ambazo zimeweza. Nchi ambazo unaziona zimeendelea leo ambako hakuna kuni zilikuwa kama sisi. Kuna nchi ambazo zinafanana na sisi kwa maana ya kipato na mazingira, lakini zimefanikiwa. Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao wamefanya kazi katika nchi hizo, wameshiriki, watakuja tutajadiliana, kwa sababu saa nyingine maendeleo na mafanikio ni swala la kuiga. Kwa hiyo tunataka tupate mifano. Kuna mada zinazohusu matumizi ya teknolojia katika kusambaza nishati safi na salama ya kupikia. Kuna masuala ya fedha, ni kwa kiasi gani tunaweza kuwezesha usambazaji, upatikanaji, uzalishaji wa nishati safi na salama ya kupikia. Kwa maana hiyo kutakuwa na mabenki, serikali na yenyewe kupitia labda ruzuku, washirika wa maendeleo na taasisi nyingine za kifedha. Tutajadiliana kuhusu financing. Kwa hiyo kila eneo limeguswa linalohusu swala hili, na ifahamike kwamba pamoja na kwamba mkutano huu umetayarishwa na Wizara ya Nishati, lakini mafanikio kwenye kuelekea nishati safi na salama yatapatikana kwa ushirika na uratibu wa serikali nzima, kwa sababu ni swala mtambuka, linahusu afya, linahusu elimu, linahusu mazingira, linahusu maliasili na sisi ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba moja ya matokeo ya mkutano huu, sasa kujibu sehemu yako ya pili ya swali, ni kwamba kutakuwa na roadmap, njia, safari ya kutupeleka kwenye matumizi ya nishati safi na salama. Kutakuwa na uelewa wa pamoja kati ya wadau wote kuhusu ukubwa wa tatizo na hatua za kuchukua. Kutakuwa na jukwaa la kushirikiana baina ya wadau. Kutakuwa na kwenye masuala ya fedha kutakuwa na coherence, kwa Kiswahili mtangamano hivi wa namna ambavyo rasilimali zinatumika kwenye jambo hili. Isijekuwa si serikali tunaweka hela huku, wa Sweden wanaweka huku, Benki ya Dunia inaweka huku, bila kujua nini kinaendelea. Tutatangaza siku ile na kuzindua mipango na mikakati mbalimbali ya kutupeleka huko. Tutazindua jukwaa pia la nishati safi na salama Tanzania, ambalo litakuwa ni jukwaa la kudumu la kutuleta wakati wote ili tuiratibu safari hii vizuri. Tunaamini kwamba mkutano huu ni mwanzo, mjadala huu ni mwanzo. Utaenda mikoani. Kuna baadhi ya wenzetu tutashiriki nao siku hiyo kutoka mikoa kama mitatu minne, lakini baada ya hapo tutaenda mikoani na kwenye halmashauri mbalimbali ili mjadala huu ufike kwenye ngazi za chini na watu wengi zaidi washiriki.
Bado wananchi wengi wanaona kama gesi, wanaona kama nchi yetu ipo nyuma sana kwenye teknolojia kiasi kwamba kufikia matumizi ya mfano mmoja tu ambao umetoa wa matumizi ya gesi. Mheshimiwa Waziri, inawezekana kweli?
Inawezekana kwa sababu nchi nyingine zimeweza, na ipo mifano ya hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhakikisha kwamba sio gesi tu bali nishati safi na salama ya kupikia inatumika na Watanzania walio wengi. Yapo masuala ya kisheria, kuondoa mkinzano kati ya sheria hii na hii. Yapo masuala ya kikodi, kwa maana kuweka vivutio vya kikodi na kifedha, kurahisisha na kupunguza gharama za swala hili. Yako masuala ya kidhibiti, regulatory, kwamba inawezekana udhibiti unapelekea ugumu wa kusambaa. Yako masuala ya ubunifu. Kwa hiyo ni jambo linalowezekana, linawezekana lisichukue muda mfupi kama ambavyo tungependa, lakini ni jambo ambalo linawezekana kabisa.
Wananchi najua wanajiuliza namna gani watakuwa sehemu ya mjadala huu, ni namna gani wanaweza wakashiriki mjadala huu ambao utafanyika tarehe mosi na tarehe 2 ya Novemba.
Kwanza utatangazwa moja kwa moja kupitia vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile utaonyeshwa kwenye television moja kwa moja, lakini kuna namba na pia kuna tovuti ambayo tunaweza watu wanaweza kuitumia kushiriki. Na vile vile nadhani namba na tovuti kufuatilia. Hata sasa hivi unaweza kupata taarifa. Lakini kubwa zaidi ni mjadala huu utaenda huko ambako wananchi walipo kupitia halmashauri zao, na utaratibu utatangazwa na viongozi husika katika maeneo yao.
Wapo wadau wa maendeleo, wapo wananchi, wapo watendaji wengine wa serikali. Nini unawaambia kwa kuelekea kuhitimisha, kuelekea kuifikia Tanzania ya nishati safi kwa wote?
Wito wangu ni kwamba kuna gharama kubwa sana, kubwa sana kiafya, kijamii, kiuchumi, kimazingira ya kutumia nishati hii ya kuni na mkaa na nyingineyo. Kwanza tu idadi ya vifo na nguvu kazi inayopotea, mzigo kwenye mfumo wa utoaji huduma ya afya, na athari kwa mazingira, ni moja ya majanga makubwa sana. Lakini mbaya zaidi kijamii, wapo watoto wengi wanaacha shule kwa sababu ya ujauzito wanaopata kutokana na kufanyiwa vitendo vya ovyo kabisa wanapoenda kutafuta kuni. Ushuhuda upo. Ustawi wa mwanamke unapoathirika, ustawi wa nchi unaathirika. Wanawake wengi wanatumia muda mrefu sana kwenda kutafuta hii nishati, na kuna miba, kuna mvua, kuna jua, kuna nyoka, dhahama zote ni za kwao. Akirudi nyumbani amechelewa, ndani ya nyumba wanakuta dhahama nyingine. Akirudi nyumbani kuni zimeloa kwa sababu kuna mvua, anakuta na dhahama nyingine. Wengine wakati wa kupika wanafikicha macho, wanatoka machozi. Mwisho wake wanazeeka wakiwa na macho mekundu, wanaitwa wachawi. Wakati wa kupika ile nguo anayovaa yule mama hawezi kwenda nayo pengine popote. Nywele, ngozi, macho, pua, masikio, mapafu, kila kitu. Kwa sababu ule moshi una sumu, kemikali 200 tumeambiwa na wataalamu za sumu. Sasa kwa nini tusifanye chochote, tusiwape sauti, tusichukue hatua sisi kama serikali ambao tumejaliwa hii privilege kubwa sana ya kuwa na hizi nafasi na kuwa na uwezo wa kuleta mabadiliko? Kwa nini tusifanye kitu? Kwa hiyo nilikuwa natoa wito kwa Watanzania kwamba tuiunge mkono serikali, tumuunge mkono rais wetu katika hii safari na katika hili jambo si dogo, lakini litakapofanikiwa litakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Na nafahamu wengi wana kilio cha upatikanaji wa hizi nishati safi hasa wanakokaa. Moja ya mjadala utakuwa ni huo, ni kuhamasisha peke yake kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tumieni gesi, tumieni gesi, tumieni hiki bila kuchukua hatua za kuwawezesha kufanya hivyo ni jambo ambalo si sawa.
Kwa hiyo tunachukua hatua na yote tutajadili, na imani yangu ni kwamba tutakayotangaza basi yatapokelewa vizuri na kutakuwa na ushirikiano kutoka kwa wananchi na serikali za mitaa huko wanakoishi kufanikisha hili jambo.
Asante kwa muda wako Mheshimiwa Waziri January Makamba. Msikilizaji, ni Dennis Mwasawanga kutoka Dar es Salaam.